Mbunge wa jimbo la Rorya Jafari Wambura Chege, ulikuja na kampeni ya ondoa paa la nyasi katika jimbo la Rorya na ulifanya harambee kubwa katika jimbo la Rorya na ukapata fedha milioni 92, lakini mpaka sasa hakuna idadi kubwa ya nyumba ambazo zimejengwa. Tuliona nukuu moja kwenye moja ya kituo hapa Tanzania ukisema ya kwamba mbunge jimbo la Rorya amejenga nyumba 280 ya mabati. Hizo nyumba umeyajenga kwenye Rorya gani? Maanake kama Rorya ambayo ninaifahamu mimi sijaona nyumba 280 uliojenga, na pesa hizi ziko wapi? Milioni 92 ulizochangiwa zimeenda wapi?
Kwanza haikuwa sehemu ya ahadi yangu wakati naomba kura. Sikuahidi jambo hili kwamba nitasaidia kaya maskini, kwa sababu nadhani sasa content hapa watu wanapotosha, tunajaribu tu kuitengenezea maneno ambayo kimsingi nadhani tunataka kuitoa kwenye dhamira na kusudio. Wakati naomba kura sikuizungumza, lakini wakati natekeleza yale niliyoyaahidi, miundombinu ya maji, barabara, afya, nikiwa site ground nakutana na changamoto zinazofanana na aina hiyo ya ondoa paa la nyasi. Niliguswa kama mbunge, nikaona kwamba pamoja na kwamba haikuwa sehemu ya ahadi yangu, lakini nakutana na watu hawa na wapo na ni wapiga kura wangu na wasaidiaje kama mbunge. Nikasema ninaanzisha operation ya ondoa paa la nyasi. Ondoa paa la nyasi content, jina ni ondoa paa la nyasi, lakini ndani yake inashughulika na watu gani? Halishughuliki na wananchi wote ndani ya jimbo, na kusudio lake sio kupaua, kuondoa nyumba zote za nyasi ndani ya jimbo. Kusudio lake ni kusaidia kaya maskini, wajane, walemavu na wazee, na wapo.
Mpaka sasa umeshasaidia kaya ngapi?
Tuli identify, tuliwatambua watu wa aina hiyo, tulipata watu zaidi ya kaya 200 plus na kwa haraka haraka, na tukasema ni tuanze na tuanze na tukawa tunaanza kama standard, kama sample kwenye kila tarafa tukajenga nyumba moja. Angalau uliona wakina mama wale walivyofurahi. Wale ni wamama ambao hawajui kesho yake.
Kila tarafa nyumba moja moja pekee.
Tumejenga nyumba moja moja kwa maana ya shamba kama sample. Baada ya hapo sasa targeting yetu ni nini?
Manake sasa umeshajenga nyumba nne.
Yes, targeting yetu ni nini? Ni kwamba kila kijiji tunataka tujenge nyumba tatu. Kwa ukichukua vijiji 86 mara tatu utakuta ni nyumba 250 plus. Kwa hiyo kama ni nyumba 250, target tutakuwa tumegusa kila kijiji. Ni cherish, ni mimi naamua kufanya kwa kusaidia jamii. Haikuwa sehemu ya kampeni. Kwa hiyo hata kama nikiliona kwamba wale ninaowakusudia kuwasaidia na lengo ni kusaidia, kwa sababu wakati mwingine unatoa fedha yako. Mimi nimekwisha toa fedha, na bahati nzuri umeuliza swali kwamba tulikusanya. Ni kweli watu waliahidi kutoa fedha na mzee wangu
Na mkakusanya milioni 92.
Sasa hiyo ndo watu sasa natakiwa leo unisikilize vizuri. Ni kweli watu waliahidi milioni 92. Kwa mfano mzee wangu mzee Gachuma aliahidi bati 1000.
Ziko wapi hizo pesa?
Mimi ndo sio yeye hajatoa, hatuja kwenda kuzichukua.
Kwa nini sasa?
Kwa hiyo maeneo yote ilikuwa ni lazima unaenda kuchukua fedha unapeleka wapi? Hii ni fedha ya watu. Unaona sasa hizi imeanza kusema umechukua fedha milioni 92. Kama kweli ningekuwa nimeichukua, ningekuwa na shida kubwa sana. Lakini mimi nilisema nitatumia fedha yangu na fedha kidogo milioni 7 iliyopatikana kwenye kampeni siku ya harambee ile iliyopatikana pale, kama ambao watu walikuwa wanatoa wale wakina mama. Hiyo hiyo ambayo nimeiona wanatoa pale na fedha yangu, kwanza tujiimarishe, tuwe na mfano wa nyumba, ndo tukachukue hizi fedha za watu walizoahidi. Kwa hiyo sijachukua fedha hizo bati 1000 za Mega Chuma, sijawahi kuzigusa. Mwenyekiti wangu wa chama aliahidi zaidi ya milioni 5, sijagusa. Na ndo watu walioahidi michango mikubwa. Wale wote walioahidi michango mikubwa, na bahati nzuri leo wapo, ajitokeze aliahidi ambaye alisema natoa milioni 3, 4, 5, mbunge akaenda kuzichukua. Na kwa hiyo sijazigusa.
Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye ametoa pesa kati ya pesa zote zilizoahidiwa.
Waliotoa, nafikiri nisikize vizuri. Siku ya harambee kuna watu walitoa fedha ambao ni kama milioni 7 cash.
Cash.
Ndio hiyo tulioanza nayo. Kwa sababu hizo nyumba kwa zile ahadi sijazigusa bado na nafikiri mwezi huu tunaoanza sasa, kwa sababu tumeshapata sample, nitakwenda kuzichukua kwa sababu ni fedha walizoahidi, lazima tuzichukue tukazipeleke kwenye utekelezaji.
Hadi hakuna ambayo imeshatolewa hata moja. Na hizo nyumba 280 uliyosema ya kwamba umeyajenga, Mheshimiwa Jafari, umeyajenga wapi?
Lipo tatizo, nadhani ni sasa sijui ni shida ya waandishi au ni shida ya mtu anayesikiliza. Ukisikiliza ile clip wazungumzaji wanachozungumza, wanazungumza anachosema mimi. Lengo ni kujenga nyumba tatu kwenye kila kijiji. Tunakusudia kujenga nyumba hizo ambazo tunakusudia. Lakini sasa waandishi nafikiri sasa ndio hiyo tuna shida ya kutokwenda kwenye nini mtu anasema, tukaandika mbunge wa Rorya Awajengea nyumba 200.
Kwa hiyo ulinukuliwa vibaya.
Kwa hiyo waliweka matarajio na nafikiri ni walinukuu tu vibaya kile ambacho watu walikisema.
Hatukuona mahala popote ukikanusha jambo hilo ya kwamba umenukuliwa vibaya, na hii iliwaaminisha watu wengi ya kwamba ni kweli hayo maneno yametoka kwako.
Sasa unajua pale hakuna mtu ambapo alinukuliwa. Unajua kunukuliwa vibaya ni pale ambapo unasema neno A alafu mtu analiweka linakuwa B. Lakini kile kilichosema ukisikiliza ile clip hakuna mahali inazungumzwa tumejenga nyumba 268. Ukisikiliza ile clip. Kwa hiyo hata kama ningeenda,
Statement iliyoonekana, mbunge wa jimbo la Rorya ajenga nyumba 280.
ndio maana nikasema aliyeandika ile sentence ambaye ni mwandishi ndio aliandika vile. Lakini kama ungewenda, hata wewe ni mwandishi na bahati nzuri ni mwanahabari, ukisikiliza kama kweli una muda wa kukaa, na mimi nichukue wito kusema waandishi na watu wengine, sikiliza kile ambacho mtu anazungumza. Sisi tumezungumza matarajio yetu ya kujenga nyumba, matarajio ya kujenga nyumba 268. Kwa hiyo ile mtu akichukua ile
Hivyo unakanusha kauli hile leo kwamba haikuwa vile ulivyosema,
sijasema mimi. Unajua sasa content ya wale wazungumzaji ambao ni watu wangu ofisini, yes, walizungumza tunatarajia kujenga nyumba 268.
ambao ni
Kwa hiyo kilichoandikwa pale kiukweli, wananchi nafikiri tu wanaelewa kwamba hakikuwa kimefanyika kwa wakati ule, lakini ndio malengo yetu ya kujenga nyumba 268 kwa kusaidia. Sasa mengine inaweza kawa nasemwa, wengine wanataka kuingiza siasa. Kwanza niseme kwamba ule ni mradi ambao kusudio lake ni kusaidia wananchi, hauna mahusiano na siasa popote. Mimi nikisema namsaidia mwananchi maskini ambaye nimemkuta analala nje, nikasema nakusudia wananchi wa aina hii ni waainishe hawa wananchi wanaoteseka ambao hawana makazi. Mimi mbunge naguswa kujenga nyumba kwa ajili ya mwananchi huyu na nikaanza kujenga. Ikionekana Nongwa, kwa sababu haikuwa sehemu ya ahadi, sio sehemu ya utekelezaji wa ilani, na wala hasikuiahidi wakati naomba kura, na wala siendi nayo kwenye kuomba kura kwamba mtu ataniuliza kwa nini kumjengea nyumba. Naweza nikaiacha, ningeweza kuiacha, lakini siwezi kuiacha kwa sababu moja.
Unataka kusemaje sasa?
Lengo langu na dhamira yangu ndani ya moyo ni kuwasaidia wale wananchi maskini ambao nimekuwa nikutana nao kwenye ziara zangu, na nitakuwa nitaendelea kufanya hivyo kwa muda wote.